She wanna balance. Balance, balance, balance. Girl, wine on my thing and balance. Balance, balance, balance. Ooh, hey, she wanna balance.
Balance, balance, balance. Girl, you wine on my thing, she a balance. Balance, balance, balance. Hey, hey, she wanna balance. Balance, balance, balance. Can you wine on my thing and balance? Balance, balance, balance.
Yes, bana, ngoma ambayo iko hewani na kwa sasa tunaweza tukasema inakimbiza ndani ya Chuga, inakwenda kwa jina la Balance. Au vipi bana? Na ngoma hiyo haitoki kwa mwingine, ni kwa kijana machachari, kijana mdogo ambaye anakuja kwa kasi, spidi ya 5G, anajulikana kama Dush Boy. Ndani ya Balance amewashirikisha washikaji wengine kama brother yake Fido Vato pamoja na mwana mwingine kabisa ambaye pia anakuja vizuri kwa jina la Ulan. Sasa nipo na Dush Boy tukiongelea Balance kidogo, tukipiga stories zingine kuhusiana na game la Chuga. Since day one Dush Boy alivyotoa wimbo wake wa kwanza amekuwa na mtiririko mzuri, kadri siku zinavyoenda anakuwa anavuka viwango vingine. Dush Boy, mambo vipi bro?
Sasa kwaje bro?
Safi kabisa, maendeleo.
Ah, Mungu anasaidia sana. Bless sana.
Hongera kwa kazi nzuri tangu wimbo wa kwanza mpaka leo unapiga hatua kubwa, mabadiliko ni makubwa. Siri kubwa ya mafanikio ni nini?
Siri kubwa ya mafanikio naweza nikasema ni hard work tu, kwa maana tunafanya kazi, tunaweka kazi chini na zinaonekana, so inshallah wanasema faida ya kazi ngumu inakuja kuonekana muda wa matokeo, so ndo muda huu hapa sasa hivi.
Unatumia kitu gani mzee?
Kwa nini? Natumia maji sana.
Sio poa.
Kwa nini?
Energy ya kutosha, lyrics kali, yo, we represent hip hop.
Yeah, yani ni blessing tu naweza nikasema, kwa sababu siwezi kusema mimi hapa nimewazidi wenzangu vitu vingi sana au ni kwamba mimi ni wa special sana. Hapana, naweza nikasema tu ni blessing na kupenda kitu ambacho ninakifanya mpaka inafikia hatua hizi hapa.
Okay.
Yeah.
Balance. Ni kwa nini this time umetuletea wimbo ambao unaitwa Balance? Unatuambia tu balance. Why you need us to balance?
Yeah, I need you to balance kwa sababu kwenye maisha starehe ni nyingi sana, na mojawapo ya starehe kubwa sana duniani ni wanawake, naweza nikasema. Na kikubwa ambacho wengi wanakiattack ni mtu akishaanza kupata kiasi fulani atataka kushare na wewe kicho kiasi ulichokipata usipokaa vizuri. So balance inamaanisha kwamba inabidi ujue limits zako when you're having fun, kwa sababu ukisikiliza hii nyimbo ni dancehall ambayo ni love song, lakini at the same time ni gangster. Kwa hiyo the only thing I'm emphasizing ni kwamba watu wajue matumizi yao. She want a big thing little dada, she a bad girl, yeah she tease me, she mada. Ulan amesema vizuri sana kwenye track. Yeah.
Tukiongelea Arusha ni mji wa kigangsta. Utakuta kuna vijana wadogo, watoto ni magangsta, wanaishi katika ile utamaduni wa hip hop, misingi ya hip hop. Lakini tukija kwa vijana, mabinti, hata wabibi wapo ambao ni hip hop really. Hii ngoma ni dedication kwa watu wa aina gani?
Hii ngoma ni dedication kwa kila mtu ambaye let's say above 18 years old na below 40, 50, kwa sababu kila mtu yuko kwenye hiyo range. Kila mtu anapenda kusikiliza hizi nyimbo. Na most young kids ambao tunaona mtaani kwamba they are gangsters, sidhani kama one, sidhani kama wamependa. Pili, sidhani kama wanajua maana ya kuwa gangster ni nini. So mazingira yanaweza kumtengeneza mtu kuwa mtu fulani. Na ndio maana hizi nyimbo ninavyozitengeneza pia nataka kuwaonyesha kile kizazi kwamba yo, naweza tukafanya vitu vikubwa na tumetokea mitaa hii hapa Arusha. Yeah.
Matumizi mengi yana madhara yoyote, pengine labda inabidi sasa watu wa balance.
Yeah, kweli matumizi mengi kwenye kila kitu, kuanzia pesa mpaka vitu vingine ambavyo watu wanavitumia vinawachanganya vichwa. Lazima wajue jinsi gani ya kubalance hivyo vitu, kwa sababu at the end of the day utapoteza respect yako kwenye society na utapoteza kitu kikubwa sana, kwamba utakuwa unafanya kazi lakini mwisho wa siku hujui kubalance matumizi yako, inakuwa ni mbaya. Yeah.
Kwa nini balance asilimia kubwa inalenga pengine labda matumizi yangu nikiwa na binti mpenzi wangu jinsia tofauti?
Kwa sababu watu wengi sasa hivi hawajajua elimu ya investment. Kuna watu wanakuja kushtuka baadaye sana kwamba da, kile kipindi ambacho nilikuwa na overspend pale nikiwa bado youth, imagine ningekuwa naweka pembeni kiasi fulani kwenye kila outing nayoenda, Au kila mtu ambaye nilikuwa nakula naye hela, kwa nini nisifikirie namna gani ya kufanya tutengeneze wote pesa, umeona?
Kutoka kitaani kwako, mazingira yanayokuzunguka, pengine labda kuna tukio lolote ulishawahi kuliona la mtu ambaye alishindwa kubalance na madhara fulani fulani yakamkuta?
Yeah, sio kutokea kitaani kwangu peke yake, kwa sababu kwa sasa mimi mpaka sasa hivi Arusha nimeishi mitaa mingi sana, na kitu ambacho nimekuja kukiobserve ni hicho hapo. Ndio maana nikakaa chini nikasema kwa nini nisijaribu kureflect hiki kitu kwenye society, kwa sababu kila mtu anaposikia hii track anaweza akarefer kwamba ah, kweli kuna mtu fulani alikuwaga hivi, lakini tukaona hivi na hivi na hivi. So siwezi kunyosha finger kwa mtu fulani, lakini ni kitu ambacho kinatokea every day kwenye society zetu, na vijana ni wale wale ambao wanakuwa affected. So kwangu mimi ni pleasure sana kuimba kitu kama hicho. Yeah.
Balance unaitumiaje kwenye mziki wako kuhakikisha kuwa una balance?
Kwenye mziki wangu mimi hapa, namna ambavyo na balance ni always kuachia kazi. Always kuachia kazi, kwa sababu hatuwezi kufika tunapotaka kufika kama kazi hazisikiki, kama kazi hazipo. So my only way ya kubalance mimi mziki wangu ni kuachia kazi. Yeah.
Ngoma fulani ambayo tuko kwenye danso lakini tumerapu ina ugangster fulani ndani yake pia. Pengine shabiki yako ambaye ameielewa balance, pengine next time nyakati zingine Dush Boy atabalance na kutujia na vitu kama singeli, bongo flavor. Shabiki mwenye matarajio hayo una lipi la kumwambia?
Well, mimi niko flexible, nafanya mziki wa aina nyingi, lakini kitu ambacho mimi nakipambania sasa hivi ni kutengeneza genre mpya huko Arusha, kwa sababu hatuwezi wote kuwa tunapita kwenye zile zile genre ambayo sehemu fulani imeshasikika na imeshahit sana. Mimi nikisema nikae chini nifanye singeli, ni kwamba najaribu kutoa ule mziki kule na kuja kuintroduce huku, lakini sio cha kwangu. Sawa, mimi naweza nikaitumia singeli kutengeneza mziki mpya around singeli. Sijui kama unaelewa point yangu. Hicho ndio kitu ambacho tunatakiwa tukifanye sasa hivi, sababu okay, let's say Afropop zinavyofanyika sasa hivi, kila mtu anajaribu kusound kama Mnigeria. Sasa ukishajaribu kusound kama Mnigeria, ukipata show Nigeria, ukienda utakuwa umake sense, kwa sababu utaonekana tu ni kama watu wengine 10,000 ambao wako pale vile. So I think it's better tutengeneze kitu chetu, which is tunakipambania, na Sikia Records inapambana sana kufanya hicho kitu. Yeah.
Ndani ya Balance umemshirikisha brother yako Fido Vato, lakini pia na mwanetu Ulan. Arusha kuna wasanii wengi sana na wanafanya vizuri. Ni kwa nini Fido Vato pamoja na Ulan?
Kwanza Fido Vato, nianze na bro wangu mkubwa Fido Vato. Kwa nilivyoitengeneza ile nyimbo nikafikiria nani anaweza kakaa hapa hivi kufiti character, lakini ukiangalia kwa artist wote wa Arusha, Fido Vato ndo mtu pekee ambaye angeweza kufix ile character, kwa sababu imagine unaimba love song lakini ni gangster way, umeona eh? Alafu bado ni dancehall. Fido Vato kwake pale vile ilikuwa ni perfect position ya yeye kukaa. Lakini kwa upande wa Ulan, Ulan ni mtu ambaye nimekuwa naye studio muda mrefu sana, naweza nikasema at least hata miezi 3 continuously, na jinsi uimbaji wake unavyokuja kulandana na rap yangu, tunakuja kutengeneza kitu cha tofauti kabisa. So ndo maana naweza nikasema hata ndani ya miezi 3 ambayo nimekaa na Ulan, hata mziki wangu pia umebadilika, na mimi tabia ya mziki wangu ni kuadapt. So the moment nikikaa na mtu ambaye ana kitu fulani, basi ajue tu kwamba na mimi nitachukua baadhi ya vitu kutoka kwako nitaviingiza kwenye mziki wangu. So Ulan ni mtu ambaye pia ametisha sana kwenye track, big shout out sana.
Kwenye video nimeona kuna mwanamama amejiachia sana, naona shanga kwa mbali kanguo kandani kwa mbali kidogo. Katika ile dhana ya msanii ni kioo cha jamii, imekaaje hii pia upande huo?
Msanii kuwa kioo cha jamii ni kwamba msanii ni mtu ambaye anaangaliwa, lakini kwa upande wa Vixens jinsi walivyovaa, I think naweza nikasema wamevaa kwa heshima sana, kwa sababu ukikompare na video ambazo tunaziona ambazo maybe mpaka zinafungiwa, unaweza ukaona jinsi mavazi yalivyokaa. Lakini mimi kikubwa tu naweza nikasema big shout out kwa madesigner wote ambao walihusika, kwa sababu zile nguo ni designer made na sio kwamba tu zimeokotwa, na kwa hiyo kuna mtu pale pia anafanya mauzo ya biashara yake. Hicho ndio kitu ambacho naweza nikakiweka hapo juu.
Kuna sini moja ambayo mmeshutia supermarket pale, zinaonekana brandi nyingi sana, naongelea vinywaji, vyakula pamoja na bidhaa nyingi ambazo zina matumizi ya nyumbani. Je, nyie ni maambasada wa zile brandi zote zinazoonekana kwenye video?
Hapana, sisi sio maambassador zile brand zinazoonekana kwenye video, na hatuna chochote cha kuaffiliate na zile brand.
Lakini kikubwa tunachokitafuta sisi hapa ni ile setting ya kwamba okay, mtu gani anaingiaga supermarket, anaingia supermarket kununua vitu, inamaanisha akiona ile video tayari ata attract na ile environment, kwa sababu ni mara chache sana utaona location kama zile zimeshutiwa, by the way, na ndio maana tumefanya hivyo. Kikubwa ni kwamba sisi pia tuna seek hizi brands, kwa hiyo sisi kujiaffiliate na wao pia sio kitu kibaya, kwa sababu na wenyewe wataona potential yetu at a certain instance.
Niambie kidogo kuhusiana na director aliyeshoot video, lakini pia audio production, ni maproducer wamehusika wangapi? Japokuwa kwenye Jungo Studio ile nasikia kuna Jungo ya Sikia Record.
Yeah. Kwenye upande wa production wa director aliyeshoot video anaitwa Director Udimbo, ambaye yuko na team nzima ya Majagi. By the way, big shout out sana kwao, wametisha sana, video ni nzuri sana. Na kwenye upande wa production ya audio, recording zote zimefanyikia Sikia Records, lakini mixing na mastering imefanyikia Noisemaker kwa DX. So yeah, ndo kazi nzima mpaka ikaisha. Yeah.
Kwa mtu ambaye ndio anasanuka sasa, Dushi Boy ameachia ngoma kali inaenda kwa jina la Balance, ni collab pia na ma MC wakali. Maelekezo ya kwenda kuipakua, kuisikiliza yakoje?
Uzuri nyimbo iko kwenye platform zote, so mtu akienda popote pale akasearch Dushi Boy feat Fido Vato and Ulan Balance, nyimbo inakuja hapo hivyo, unaweza ukaistream kwenye platform zote anytime, anytime.
Baada ya Balance tutarajie project gani Dushi Boy anakuja nazo?
Well, kwanza kwa mashabiki zangu niwaambie tu kwamba Dushi ni mtu kazi, siwezi kuacha kazi wakati sina kazi. Yule jamaa alisema vizuri sana, lakini wajue tu kwamba mimi kazi yangu kubwa ni kuachia kazi, so wasubiri kwa hamu sana, kwa sababu tarehe 10 kuna mixtape inatoka, na mixtape itakuwa na nyimbo 22 including collaboration zaidi ya 15 kutoka Arusha na kutoka kwenye mikoa mingine. Big shout out kwa Chino Wanaman, big shout out kwa Brian Simba, big shout out kwa kila mtu ambaye ametisha humo ndani. So msikae mbali sana, just stay close to my pages, alafu kila kitu kitakuwa on touch.
Bwana fresh sana, jina langu mimi naitwa Deco B na hii ni Kiswahili TV. Dushi Boy ametuelekeza fresh kabisa jinsi ya kwenda kula mziki mzuri, ngoma kali, kolabo kali inayokwenda kwa jina la Balance. Hakikisha unacheki nayo pia, lakini pia acha ujumbe wako pale. Umeonaje ngoma? Una kipi cha kumshauri? Sasa Dushi Boy, tuache kidogo basi hata na mistari ya Balance, ile freestyle fulani, si unajua chuga huku hakika.
Bad girl leo amenikuta taita, mzuka kwenye beat niko chuga maika, jinsi anavyo move kama Schwarzenegger, nana roho mbaya wa ukitaka twana campfire, wazi na najua nakuaga na mavampire, belly of the beast imepata Zendaya, kwenye dance floor masela na rokaya, watu wako high, DJ ndo ana play choir, mama umezidisha, Simoni Rasta na Rita, vibes za kikush bila filter. Yo, big shout out sana Dushi Boy hapa, hiyo sio balance. She wanna balance, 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 balance. Girl, wine on my thing and balance, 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 balance. Ooh, hey, she wanna balance, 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 balance. Girl, you wine on my thing and balance, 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 yeah.